Naitwa Irene Elinisa Moshi, nimetokea Bomang'ombe.
Ndio.
Nilimsikia nabii kwenye radio juzi. Kweli mimi huwa mara nyingi tangu nimeumwa na hii miguu, huwa mara nyingi nikikaa, kwa sababu nililala ndani kama miezi mitatu bila kuweza kutoka nje.
Ehe.
Lakini miguu hii ilianza mwaka 2003.
Ehe.
2003 nikawa natibiwa KCMC, kila nikienda napewa dawa, natumia dawa, lakini baadaye wakaniambia kwamba mifupa yangu imesagika na natakiwa niende Muhimbili, wakanivalishe goti la bandia.
Ndio. Wewe ndio simama na mgongo. Ehe. Ehe.
Nikamwambia yule daktari, mimi kwenda kuvalishwa goti la bandia sasa hivi mbona bado umri ni mdogo sana. Ilikuwa ni mwaka juzi.
Mm.
Nikamwambia mimi nategemea kustaafu na nina wajukuu wananitegemea.
Ndio. Mm.
Nikifanya operation ya hili goti, kwa sababu nilishashuhudia mfanyakazi mwenzangu alipata tatizo kama la kwangu, na akafanyia operation ya miguu hii yote miwili, akavalishwa goti za bandia.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni mlemavu, anatembea na fimbo mbili kabisa. Nikamwambia daktari, mimi sijawa tayari sasa hivi kufanya operation, kwanza nitakujibu.
Mm.
Akaniambia siku utakapokuwa tayari uje uchukue barua ya kwenda Muhimbili. Sasa nilipokuja hapa, ulivyoanza kuomba kwanza, ulivyokuwa unafundisha neno, nimeanza kuanza kusikia kichefuchefu.
Mm. Eh. Yaani nafundisha tu neno, unasikia kitu.
Ulikuwa unafundisha neno, mimi nasikia kichefuchefu.
Unasikia utendaji wa Mungu eh?
Nikawa nasikia kichefuchefu, nasikia joto, natamani nivue kitambaa.
Ehe. Ehe. Wacha.
Ulipokaa kwenye foleni sasa.
Foleni na mgongo wako.
Sasa hii huwa inabana hapa, nikaona sasa nasikia kusheki.
Ndio. Unasheki.
Sasa
Yaani umeshika hiyo alafu unasheki.
nilipoanza kusheki nikafungua, nikasema nikianguka itaniumiza. Kwa hiyo nikawa nimeilegeza.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo ulipokuwa unasema sema hivi sema hivi, tukawa tunasema, nikaanza kusikia kama vile natakiwa niachie fimbo.
Yes.
Sasa natakiwa niachie fimbo lakini sina balance, nafanyaje?
Ndio.
Ikabidi niilegeze, nikaishikilia kwa hapa ili nikajua kwamba kama Mungu ananipa uponyaji nikiachia na mimi nitatembea.
Eh. Ndio. Utatembea. Ndio.
Baadaye ndio nikawa nasikia kitu kinanifanya kinanizungusha.
Kinakuzungusha. Ehe.
Sasa hapo ndio sikujua kilichoendelea.
Hujajua tena. Sasa hebu tuambie, hujajua kilichokuwa kinaendelea, alafu baadaye ukajikuta uko wapi ama unafanyaje sasa?
Ulipokuwa unaomba sasa, baada ya mimi kuzungushwa sana, nilipokuwa nimesimama hapo, nasikia miguu inafanya
Ndio. Jamaa naunga.
umeanza huo hapo ukafanya nikaona kama naanguka nini, ukafanya tena ukarudi tena mwingine.
Ehe. Ehe.
Basi uliposema miguu yake inafunguliwa, nikashangaa nimeanza kukomaa komaa.
Eh. Wacha.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu jamani, yaani manabii wapo wengi.
Ndio. Asante.
Nabii, nimeliwa hela.
Ehe.
Nimeliwa hela nabii.
Na nani? Sema yote baba.
Na wachungaji na waombaji na yaani nimeliwa hela kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa kwanza mpaka huwa sasa hivi nikihesabu ni 700,000.
700,000.
700,000 hii miguu tu.
Kuna watu wanakusikia.
Ndio nabii.
Unatembea sasa ama utembei?
Sijawahi kukaa mahali muda mrefu namna hiyo, wala kucheza kwenye ibada yote ninayokwenda kwenye maombi,
Ndio. Lakini hapa
wala kusimama kama hivi nilivyosimama.
ndio.
Siwezi. Nikisimama dakika 5 naanza siwezi.
Lakini mwanaume Yesu